Viongozi wa mashina wanakuwa ni wajumbe wa mikutano ya uchaguzi katika ngazi za kata, majimbo na wilaya. Viongozi wa matawi wanakuwa ni wajumbe kwenye mikutano mikuu ya kura za maoni za kata na wilaya. Leo hii kupitia mkutano mkuu wa CCM Taifa kwenye marekebisho ya katiba, viongozi wa jumuiya za chama nao ni wajumbe kwenye mikutano mikuu ya kata, majimbo na wilaya. Kwa hiyo wajumbe wa mikutano mikuu ya wilaya, ya majimbo na kata wanaongezeka, na katika kuongezeka huko lazima wajumbe ninyi nendeni mkatende haki kwa heshima mliopewa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mmepewa heshima ya kutoa maamuzi nani awe mgombea kwa nafasi ya udiwani, kwa nafasi ya ubunge. Kwa hiyo mna nafasi kubwa ya kutoa uamuzi wenu, na Chama cha Mapinduzi kimefanya hivyo kuongeza wigo mpana wa kuongeza wajumbe katika ngazi zile. Kwanza kutoa ile fursa kubwa ya wale wanaoteuliwa wachaguliwa na wajumbe walio wengi. Lakini la pili ni kuondoa mianya ya rushwa. Baadhi ya wagombea wanaotarajia walikuwa wanapiga hesabu kwenye kata pale wajumbe wangapi, kwenye jimbo letu pale wajumbe wangapi, anasema hawa na wamudu. Leo hii kutokana na ongezeko la wapiga kura itabidi kufanya kazi ya ziada, na hivyo ndugu wajumbe, msidanganyike na rushwa. Angalieni kiongozi anayeweza kuwafaa katika maeneo yenu. Kama ambaye alikuwa madarakani miaka 5, leo nyinyi ndio mtampima alifanya kazi ya uwakilishi kwa kiwango gani. Nyinyi ndio mtatoa majawabu. Wale wanaoingia sasa na wenyewe mtawasikiliza, wana nia ya dhati kweli ya kutuokoa sisi, ya kutuwakilisha kweli, ndipo hatimaye toeni maamuzi yenu. Lakini msirubuniwe kwa rushwa. Rushwa haina nafasi. Wewe nafasi uliopewa ya kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi ni kubwa kuliko hela unayopewa ya rushwa. Wewe mjumbe unapewa 5,000, 10,000, inalingana na hadhi ya kupiga kura, inalingana na hadhi aliyokupa Daktari Samia na mkutano mkuu ya kuwa mjumbe.